Baada ya mchezo kuisha, daktari ameniambia kuwa kila kitu kipo sawa, amepelekwa hospitalini kufanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Haya ni maneno ya kocha Gomes baada ya goalkeeper wa Simba Aishi Manula kuumia katikati ya mchezo wakati ukiendelea dhidi ya JKT Tanzania na kukimbizwa hospitalini. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, leo kulikuwa kuna mchezo unaendelea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokutanisha mabingwa watetezi Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania, ambapo mchezo ulikamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa haraka haraka tu, mchezo ulianza majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na majina ile lineup ya Simba ambayo ilianza siku ya leo, ama kikosi cha Simba ambacho kilikuwepo pale kwa Mkapa dhidi ya JKT Tanzania. Kama kawaida alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Hussein Tshabalala akisimama kama captain, Erasto Nyoni, Sergio Pascal Wawa, Kennedy Juma, Clatous Chama, Lwanga, alikuwepo pia Chris Mugalu, Mzamiru Yassin, Luizi Jose Miquissone akimaliza namba 11. Lakini pia kwa upande wa Saad Sushen alikuwepo Beno Kakolanya, Kameta David, Ajibu Ibrahim, lakini pia Meddie Kagere, Chikwende Perfect, Bwalya Rally na John Raphael Bocco. Hicho ndio kikosi ambacho kilikuwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kumenyana na JKT Tanzania. Mchezo ulikuwa wa vuta ni kuvute, na kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali, mchezo ulianza majira ya saa 1 kamili usiku. JKT Tanzania wakiwa wameingia uwanjani wakiwa na jezi zao full blue, ikiwa ni jezi za blue juu pale, lakini pia kaptura zao ama bukta zao pile zikiwa ni za blue, lakini socks zao zenye rangi ya blue, michirizi meupe. Simba kama kawaida alikuwa na jezi yake ile nyekundu, ni kama kawaida full hivyo kila mchezaji akiwa na kiatu cha rangi yake. Sawa, mchezo wakati unaenda half time, Simba ilikuwa ikiongoza mabao 2-0, lakini mchezo hadi unakamilika sasa goli la tatu likaingia na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Goli la kwanza lilifungwa kupitia kwa Chris Mugalu Naam akifunga mnamo dakika ya 8, lakini Miquissone dakika 37, Bocco dakika ya 90, ikiwa zimeongezwa dakika 3 tu na mwamuzi wakati mchezo kumalizika pale, basi John Raphael Bocco akaweza kufunga bao la tatu. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika, Simba wakaweza kuibuka na ushindi huu wa mabao 3-0. Lakini moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo huu wakati unaendelea ni kwa golikipa wa Simba Aishi Manula ambaye aliumia katikati ya mchezo na kutoka nje ama kutolewa nje na madaktari kupelekwa hospitalini moja kwa moja. Sasa mchezo ukiwa umeshakamilika, taarifa ambazo kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa aliweza kuzitoa ni kuhusiana na afya mahali ya Manula inaendeleaje, na kuwapa taarifa tu wana Simba kwamba waondoe wasiwasi, na maneno ambayo aliweza kuyazungumza kutoka pia tukinukuu kutoka kwa daktari wake, anasema baada ya mchezo kukamilika ama kuisha, daktari ameniambia kuwa kila kitu kipo sawa, amepelekwa hospitalini kufanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Manula ni mchezaji muhimu sana na nina uhakika ataweza kucheza Sudan. Kocha Didier Gomes akitoa taarifa kuhusu goalkeeper Aishi Manula ambaye alitolewa nje na kukimbizwa hospitalini baada ya kuumia wakati mchezo unaendelea. Picha hapo, lakini pia habari hii imetupiwa pale kwenye ukurasa wa Simba Sport Club Tanzania Instagram kule, unaweza ukapitia pia ukaona. Sasa wasiwasi wa mashabiki wa Simba wanawaza kwamba itakuwaje, ambapo Manula ni moja kati ya makipa ambao wanategemewa sana kwenye klabu bingwa Afrika. Tunafahamu kwamba mchezo unaofuata wa Simba watamenyana dhidi ya Al Merreikh ya Sudan. Sasa Gomes mwenyewe anakuambia ondoeni wasiwasi, Sudani ataweza kucheza. Hizo ndo kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliokutanisha Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania, kitu kama hicho ndio, na Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Nikukumbushe pia Simba itaweza kuondoka wiki hii kuelekea kule Sudani kwenda kucheza mchezo wao wa tatu wa kundi A dhidi ya Al Merreikh Kumbuka Simba ndo anaongoza kundi lile akiwa na pointi zake 6, magoli yake mawili. Mambo kama hayo. Lakini Al Merrikh bado hajaweza kupata pointi yote, anashikilia nafasi ya mwisho kule kabisa. Inawezekana ndio. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeamua kutenga ama kutenga muda wako kutufuatilia. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani tufuatilie kule masaa 24, ikiwa ni siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari zetu zote. Sina la ziada, naomba nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa. Karibu kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, na leo ikiwa ni Februari 27, unaambiwa hii haijawahi kutokea pale Msimbazi, na kama kweli Simba ikipata mkwanja inataka ama inaotaka kwa star wao Jose Luis Miquissone, huenda ikaandika rekodi ya dau ambalo halijawahi kutokea kwenye usajili katika siku za hivi karibuni. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari subscribe, karibu. Ni kwamba chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Simba kimethibitisha kwamba kiwango ambacho alionyesha Miquissone katika mechi ya Al Ahly kimewaibua matajiri wengi Afrika ambao wanamiliki timu mbalimbali na kutaka huduma ya mchezaji huyo. Miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia ya waziwazi kwa Simba na kulizia mkataba wa Miquissone ukoje ni Al Ahly, CD Belouizdad ya Algeria na Mamelodi Sundowns ya South ama Afrika Kusini. Nukuu nasema ukiachana na timu hizo tatu ambazo zimeonyesha nia ya kumtaka mchezaji wetu na kuulizia upatikanaji wake pamoja na mkataba wake ulivyo, kuna nyingine kutoka Misri, Morocco, Algeria na Afrika Kusini, alidokeza moja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa ndani ya Simba. Lakini anaendelea kusema, lakini nataka nikwambie, sisi kwenye vikao vya ndani tumekubaliana kwamba dau la chini kabisa kumuuza huyo mchezaji ni dola bilioni dola ni bilioni 2.3. Hicho ndicho kigezo cha kwanza, alisema. Lakini jambo la mwisho, wanatakiwa kumlipa mshahara kuanzia dola 35,000 sawa na milioni 81 na isipungue dola 28,000 sawa na milioni 65. Anasema na kamati yetu ya usajili tumeshaanza kutafuta mbadala wa Miquissone, kwani tunatambua kuanzia mwezi Juni kuna ofa nyingi tutapokea na hatutaweza kubaki naye. Tayari tumeanza, anasema tayari tumeanza kufuatilia wachezaji mbalimbali, kwani tunatambua kuwa kama Miquissone atacheza katika kiwango kama cha wakati huu ataweza kubaki naye, alisema kigogo huyo wa Simba. Ingawa jana mtendaji mkuu Barbara Gonzalez hakujibu alipoulizwa kuhusu nini kinachoendelea ama kinaendelea kwa sasa kwa star huyo. Katika hatua nyingine, ofisa habari wa Simba Haji Manara alisema hao wachezaji ambao wanapata madili makubwa kwenda kucheza katika timu nyingine nao ni binadamu na wana mahitaji yao. Manara alisema kama ikija ofa iliyoshiba ya Miquissone wanaweza kujikuta wanaikataa kwa kutaka kubaki na mchezaji wiki moja mbele anavunjika mguu na kuanza anasema na kuanza kuikumbuka ile pesa. Hakuna klabu yoyote ya mpira duniani nayo inakataa kuuza mchezaji kama kuna nyingine ambayo inaweza kuwapatia maslahi ambayo watakuwa wanahitaji. Kama kuna klabu imefika bei ambayo Simba itakuwa imeweka kwa ajili ya kumuuza Miquissone wakete ama walete pesa hiyo, tuachane na mchezaji huyo, alisema Manara. Miongoni mwa mauzo makubwa ya wachezaji ambao Simba imewahi kufanya ni Mbwana Samatta kwa shilingi milioni 346 kwenda TP Mazembe na shilingi milioni 692 Emmanuel Okwi kwenda Etoile du Sahel ya Tunisia. Namna hiyo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu. Kama bado, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Kwa heri.